Tutasali kwa tafakari kutoka waraka wa kwanza wa Mtume Petro sura ya 4 mstari wa 10, tuseme tuanze mstari wa 9 mpaka wa 11. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mkaribishane ninyi kwa ninyi pasipo kunung'unika, kila mmoja kwa kadri alivyoipokea karama, itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Mtu akisema na aseme kama mausia ya Mungu. Mtu akihudumu na ahudumu kwa nguvu anazojaliwa na Mungu, ili Mungu atukuzwe katika mambo yote kwa Yesu Kristo. Utukufu na uweza una yeye hata milele na milele. Amen. Mungu Baba Mwenyezi, ulio mpaji na mgawaji wa mpaji yote yaliyo mema, na hata sisi wenyewe tunapenda tuanze kwa kukushukuru kwa zawadi ya uhai na kwa nafasi hii ambayo umetujalia tukutane kwa pamoja, tujadili yale yanayotuweka pamoja kama jamii ya Watanzania ambayo sasa inaendea uchaguzi mkuu wa viongozi wetu. Awangaze, tunakuomba mtume Roho wako Mtakatifu, angaze akili zetu, aimarishe utashi wetu, aifungue na mioyo yetu, tuweze kutambua kwa usahihi na uhakika zaidi nini yaliyo mapasho yetu katika kuhakikisha kwamba uchaguzi huu unakuwa ni huru na haki, lakini kwa ustawi wa nchi yetu ikiendelea kudumu katika amani, mashirikiano na mapendo kwa Kristo Bwana wetu. Kikao cha hekima. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Naomba tuketi. Tunawashukuru sana kwa kufika. Kwanza taarifa yenyewe imekuwa ni ya haraka, lakini imeweza kuitikia wito. Karibuni sana kwa mara nyingine. Kabla ya kuendelea, basi natoa nafasi kila mmoja aweze kujitambulisha jina, wadhifa na anatokea wapi. Amemaliza? Ni vizuri sana kama mmeshamaliza. Nashukuru kwa hilo. Labda Baba Katibu Mkuu, utambulisho uliowezana nao na yenyewe tayari
Hapa tumejitambulisha tu sisi.
wawezeshaji wale.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu Paulo Ruzoka, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Tabora. Mheshimiwa sana Mama Mkuu wa Shirika la Mabinti wa Maria, Mheshimiwa sana Baba Vicar General, Waheshimiwa mababa paroko wote, Mheshimiwa mapadri, wapendwa sana Baraza la Walei katika nafasi mbalimbali tunazoshika katika jimbo na parokia, tumsifuni Yesu Kristo. Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu, mbele yako kama unavyofahamu, Ni wawakilishi wachache katika wale wanaosimamia kazi za kanisa Katoliki kadiri ulivyowatuma kwenye jimbo lako, na kwa ruhusa yako tuliomba tuwaalike na ukaturuhusu, tumewaalika, wapo na sisi, tuongelee namna gani wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 tuwe mabalozi wa amani. Na shughuli hii inahitaji kweli kusali kama tunavyokuwa tumesali, na nyakati mwaka huu nadhani wengi wamesali sana kwa hili na wanaendelea kusali, lakini pia tunahitaji ujuzi wa maarifa mbalimbali na mbinu mbalimbali katika kuhakikisha kwamba uchaguzi unakuwa wa utulivu na amani. Kwa hivi leo hii tutakuwa na hayo majifunzo, alafu tutakuwa na kundi dogo la mapadri kama 15 watakaotuongoza namna ya kuangalia utulivu na amani katika jimbo letu kote kwenye vituo vya uchaguzi. Sijui viko mia ngapi ndani ya jimbo letu hapa. Basi hao mapadri 15 watafanya kazi kwa ushirikiano na maparoko na walei watakaoshirikishwa na maparoko wao. Baba, kwa heshima kubwa tunakuomba utufungulie mafunzo yetu haya ya leo na utupe baraka zako na ruhusa zako, tuone namna gani tutakuwa mabalozi wa amani katika zoezi zima la kuelekea kwenye uchaguzi na wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Zoezi hili litaendelea hata baada ya uchaguzi kwa miezi 5, tunaendelea mpaka mwakani mwezi wa 5. Kwa hiyo sio zoezi linaloisha tu na uchaguzi. Kwa hivyo tutaendelea na shughuli zingine hata baada ya uchaguzi, tutakuwa na shughuli mbalimbali. Baba, kama unavyofahamu, hili ni zoezi linalohusu ile tume ya haki na amani, haki kwa maana ya justice, sio right, peace, Justice and Peace Commission. Kwa hivi of course, sasa hivi pia kama unavyofahamu, Baba Mtakatifu ametengeneza kuwa dikastero ambayo inaonyesha pia Justice, Peace and Integral Human Development. Ni tume ambayo ina umuhimu mkubwa sana katika kuondoa adha za maisha ya hapa duniani, umaskini na mengineyo ambayo yanamfanya mwanadamu asifurahie maisha. Kwa kama kanisa, hiki ndio chombo chetu Baba, na tunashukuru sana kwa ruhusa yako kuturuhusu tuanze mafunzo haya kwa kutumia mwanya huu uliojitokeza wa uchaguzi, lakini ni zoezi endelevu. Baba, naomba nimkabidhi MC kwa ruhusa yako atupe utaratibu, alafu tukuombe tufungulie.
Mheshimiwa Padre Karoli Kitima, Katibu Mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, pamoja na wale ulioandamana nao kwa lengo la kutuwezesha kufahamu vizuri zaidi nini iliyo wajibu wetu katika jukumu hili ambalo nimemaliza kuligusia la uchaguzi ulio mbele yetu, na ni nafasi gani tunayokuwa nayo sisi kama watendaji katika jimbo, mapadre na walei mlio wengi zaidi na hata watawa. Na nimefarijika kusikia neno la mwisho ambalo pengine itabidi ulifafanue zaidi, tutakavyofanya sisi kama waangalizi au wawezeshaji au wasimamizi wa uchaguzi huo, ambayo imekuwa ni desturi ya siku nyingi tu kwamba kanisa katika chaguzi zilizotangulia ilikuwa na watu wa aina hiyo, waangalizi katika vituo mbalimbali. Lakini nipende kudakiza tu kwamba wakati mwingine Watu wanapopewa nafasi ya kuwa mwangalizi au msimamizi, huwa pengine anapata kishawishi cha yeye mwenyewe kugombea. Ilishatokea mapadri kadhaa wanajiandikisha ubunge na nini, sijui ni kwa nini, sijui ni baada ya kuwa ameona au hamu ya moyo huo. Na mwaka huu kulikuwa na padri mmoja alikwenda kusaka kura za maoni, bahati mbaya walimtupa nje, sio kwa maana ya kumpiga kama Yesu alivyopelekwa nje, lakini kwa maana kwamba hakupata ridhaa ya wananchi ambao walikuwa wanaomba kura, pata kura chache sana. Kwa hivyo inawezekana mtu ukapata kishawishi hicho cha kuona kwamba nimepata nafasi ya kwenda kwenye shughuli za uchaguzi, labda kama mwangalizi au nini, na ukaanza kuonyesha kwamba na wewe huko jua wa siasa unajua vizuri, na mwishowe ukaenda kinyume na utaratibu unavyotakiwa. Ndio maana MC ametuangalisha kwamba kutojua sheria si kinga. Kama mimi mwenyewe ni msemaji, mimi wanasheria, kutojua sheria si kinga katika kukiwa umetenda kosa. Kwa sasa sikujua, sasa kutojua haina maana kwamba sheria haipo, kujiongeza tu. Kwa hivyo lazima kujiongeza katika swala zima hili la masuala mazima ya uchaguzi. Msibaki tu nasema basi niliambiwa nikashiriki, wakati huna nyenzo za kufanya hivyo. Semina hii inatupatia nyenzo na inapanua bila shaka wigo wetu wa uelewa wa swala zima hili lililo mbele yetu. Kwa hivyo napenda kumkaribisha katibu wetu aweze kutupitisha pamoja na uwezeshaji, muweze kutupitisha katika swala hili kadri mlivyojiandaa na kuandaa. Baadhi ya mapadri wetu walishashiriki semina ya kitaifa kule Dar es Salaam, na sasa bila shaka watatuingiza na sisi katika shughuli hii iliyo mbele yetu. Madhumuni ni nini? Mwaliko tunaopata ni wa kushiriki katika kuelimishana juu ya wajibu wetu wa kushiriki katika masuala ya kijamii. Kanisa linashirikishwa au linashirikisha watu mambo mawili muhimu. Kwanza, tunawashirikisha imani ambayo ndiyo iliyo wajibu wetu, kazi yetu, dhumuni na shabaha ya kuwa katika hali hii tuliyomo, kuwafundisha watu masuala ya imani. Na katika kuwafundisha watu masuala ya imani, kwa kweli tunafundisha juu ya kukua na kuishi kikamilifu kabisa kama mwanadamu. Na ili tulithibitishe hilo, huwa tunapenda kuinua vile vile maisha ya mwanadamu katika ukamilifu wake, aweze kuishi utu wake kikamilifu mahali alipo, akianzia labda katika familia yake, akienda katika jamii inayomzunguka na ujirani wote, na hata akijaliwa kushika nafasi katika kanisa, katika jamii, hata ikiwa ni serikalini, basi abebe tunu hizo Zinazomfanya kuwa yeye ni mwanadamu, tena mwanadamu kamili. Na hivi kanisa siku zote limebeba mambo mawili. Limebeba imani na huduma. Sasa huduma ya upendo, faith and charity. Hiyo charity kwa Kiswahili ni
Kama ukarimu.
imebeba hali hiyo ya kuona mahitaji ya watu na kujaribu kuhakikisha kwamba anakidhi mahitaji hayo ya watu, ikiwa ni pamoja na hamu ya kuishi katika amani, maelewano na mapatano na watu wengine. Hiyo ni hitaji linahitaji moyo wa upendo katika kufanya shughuli zozote zile za kijamii ambazo tunazifanya sisi kama binadamu. Sasa ametuambia kwamba tunafanya shughuli hii katika muktadha wa kitengo chetu cha haki na amani. Haki na amani. Tangu miaka ya zamani na hasa baada ya mtaguso wa pili wa Vatikani ambao uliisha tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka 1965, Papa Paulo wa Sita ambaye sasa hivi ni mtakatifu alipenda kuangalia huu mkono wa pili wa kanisa, yaani huduma kwa jamii ziende vipi. Na baada ya ziara yake kule India na baada ya kujionea hali halisi ya maisha ya watu, akarudi na katika tafakari yake alitoka na waraka maalum, waraka ambao ulizungumzia juu ya kitengo hicho ambacho kila Baba Mtakatifu sasa anakipanua, kitengo hicho cha haki na amani. Alikuwa ameona kwamba ni vizuri kujihusisha na maendeleo ya watu, na wanaoshika dau la maendeleo ya watu ni wanasiasa. Sasa mwaliko wetu ni kuona ni vipi tunaweza kuhakikisha kwamba hao wanasiasa katika kuendesha shughuli za maendeleo ya raia wao wanakuwa wazingatifu vile vile wa tunu za kibinadamu. Kwa hivi akawa ameandika barua yake kuhusu maendeleo ya watu ya mwaka 1967 na baadaye Papa Yohane Paulo wa Pili akaendelea na mwaliko huo katika kuhakikisha kwamba linashughulikia swala zima la ustawi wa mambo ya kijamii. Na sisi tunataka kuona ni vipi tunaweza kutoa mchango wetu kwa mawazo na hata hali halisi kiutendaji katika kuhakikisha kwamba tunajihusisha na masuala ya mambo ya kijamii. Ni vizuri katika mahubiri yetu si tu kuhubiri makanisani, lakini vile vile kuhakikisha kwamba ujumbe ule ambao tunao kwa ajili ya ustawi wa jamii yetu basi unaenda sambamba na uongozi wa nchi husika mahali tulipo. Na ndio maana tuna mshawasha huo wa kutaka kupata elimu Ambayo ni ya muhimu sana katika swala zima la maendeleo ya binadamu kama alivyotoa mwaliko Papa huyo Paul wa Sita tarehe ya 26 mwezi Machi mwaka 1967. Na kitengo hicho nimepata bahati ya kuwa mjumbe kwa miaka kadhaa, tangu mwaka 95 mpaka hivi karibuni, kama miaka 5 iliyopita. Nilikuwa ni sehemu ya shughuli zinazohusu haki na amani hapa nchini na vile vile katika mkusanyiko wa watu wengine wenye ukereketo wa swala ya amani katika tume hiyo ya Baba Mtakatifu. Mwaka 1995 tulikwenda Zimbabwe, na ilikuwa ni mara ya kwanza nilikuwa nimeingia kwenye baraza hilo. Tulikuwa karibu maskofu wengi wawakilishi kutoka Afrika tulikuwepo. Tukafanyia mkutano wetu Zimbabwe. Wakati ule alikuwepo Rais marehemu sasa nani bwana?
Robert Mugabe.
Robert Mugabe. Sasa kama kawaida, nadhani na nyinyi mtafanya hivyo, fanya majumuisho. Kama kawaida ilikuwa tunafanya majumuisho, na wakati wa kufunga mkutano, basi kila nchi tuliyokwenda tunamwalika mkuu wa nchi aweze kusikia ujumbe wetu na kutupatia baraka ili tuweze kuondoka. Basi kamati ile iliyoteuliwa na mimi nilikuwa mmoja wao. Na bahati mbaya sijui nilikuwa katibu, sijui nilikuwa nani, wakaniambia nisome ile taarifa yetu mbele ya Mugabe. Na wakati ule alikuwa ameanza ubabe wake mkubwa kweli kweli, hasikii la mtu na nini. Basi tukamsomea ujumbe huo wa kutaka kuhakikisha kwamba kweli maendeleo ya nchi lazima zingatie vile vile hadhi ya mwanadamu yeyote yule na tunu zake za kibinadamu ziheshimiwe. Nadhani alitujibu kwa ukali kidogo baada ya kama hivi, lakini ujumbe ulikuwa umefika. Sasa sisi kama kanisa hatupo kwa lengo la kutaka kufanya mtafaruku aina yoyote. Lengo letu ni kusahihisha na kuona kwamba yale tunayosema yanaendana na kuleta maelewano zaidi kuliko utengamano. Vile vile miaka ya karibuni tulikuwa kama baraza na kama tume ya mashirikiano ya viongozi wa dini katika swala zima la ustawi wa nchi yetu na ustawi wa maendeleo ya jamii. Tulikuwa tunafanya vikao na wagombea wote bila kujali chama. Tulianza desturi ya kuwa tunazungukia kila makao makuu ya chama na kukutana na uongozi wa chama, mwenyekiti wa chama pamoja na halmashauri yake kama napenda. Na tulikuwa na ujumbe huo siku zote, wahakikishe kwamba uchaguzi wetu unakuwa ni uchaguzi wenye haki, kuzingatia haki za kibinadamu nadhani, alafu kwamba upite katika hali ya amani bila mtafaruku.
Na tulikwenda mpaka Zanzibar, kutana kina Seif, Mwalimu Seif, kutana na Amani Karume, na wakati ule kutana na Slaa na tume yake wa Chadema wakati zile, kutana kina Lipumba, na ujumbe wetu ulikuwa ni mmoja, kuhakikisha kwamba nchi hii inabaki katika hali ya umoja, maelewano, mshikamano, na isije ikawa ni sababu pengine ya mtazamo wa chama fulani, basi amani ya nchi hii ikatoweka. Sisi ni wajumbe wa amani katika nafasi yetu. Kila padre, kila Mkristo yeyote yule awaye ni mjumbe wa amani. Kwa hivi ni lazima kauli zetu ziwe hizo za amani, na si wakati wa kuonesha wewe mwelekeo wako ni upi, ungependelea chama gani kishike dola. Ukionyesha mwelekeo huo, mara moja utaitwa jina, wewe ni shabiki wa chama fulani. Sasa sio sifa hiyo, kwa sababu wewe kama padre kwa mfano ni baba wa wote na utawaliwi na fikra za kichama katika kutoa huduma zako za kipadre, katika kutoa huduma zako za kijamii. Na watu wote, kila mmoja, hata angekuwa ameshika panga tayari kuchinja wengine, kila atakuja kwako padre akitaka munge mkono. Sasa ukimuunga mkono na unajua kwamba malengo yake si sahihi, sivyo ndivyo, basi utakuwa umeharibu jina zima la kanisa. Utakuwa umeharibu, hawatakutazama wewe kama wewe Paulo Ruzoka, watakutazama na miwani mipana zaidi. Hivi huyu Paulo Ruzoka ni wa dhehebu gani? Wanatuita madhehebu au kanisa. Sawa, hawa ndio kanisa Katoliki. Tayari limehama kutoka Tabora limekwenda Baraza la Maaskofu Tanzania. Kanisa Katoliki. Sasa ndivyo wanavyofanya hao. Hata yule ambaye alikuwa hajafanya, kwa sababu tu wewe umefanya hivyo, basi umepaka tope. Ile hadithi ya kwamba samaki mmoja akioza wote wameoza inapata mwafaka. Sasa hiki kitu ndicho ambacho tusingependa, na baadhi yetu tunaingiwa na jazba na kusema maneno ovyo. Basi na maneno yale ukisha mwaga maneno yako, basi huwezi ukarudisha, yatazidi kusambaa, na kila naye lisikia neno lako hilo analiwekea chumvi, linakuwa na mwangwi usio sahihi, kwa sababu limeanza kwa upotoshi, labda kwa kusema yasiyokuwa halali. Kwa hivyo ndugu zangu, sisi tuzingatie hilo kwamba tupo ni wajumbe wa imani Katoliki ya Mitume. Tunalo jukumu la kusia mbegu ya amani katika jamii yetu.
Hiyo ndio kitu ambacho tunapaswa kukifanya na kukizingatia. Katika kujua kanisa limesimama vipi, inafaa kuyajua mafundisho ya kanisa kuhusu jamii. Huu ni mkusanyo wa mafundisho ya kanisa kuhusu jamii. Kila ukurasa unaofungua hapa unapata maelekezo ambayo unapaswa kuyazingatia. Kwa mfano namba 553 inasema hivi: kustawisha hadhi ya binadamu hudai awali ya yote kukiri haki isiyoweza kukiukwa ya uhai, toka kutungwa mimba hadi kifo cha kawaida, ya kwanza kati ya haki zote na sharti kwa haki nyingine za kibinadamu. Kujali hadhi ya binadamu hudai hasa kwamba hali ya kidini ya binadamu itambuliwe. Sasa unakwenda na bendera hiyo ya kwamba wewe ni Mkatoliki. Sasa hiyo bendera ni lazima itambuliwe na uibebe vizuri, izidi kubeba hadhi yake. Hiyo si sharti kuhusu mambo ya imani, bali ni sharti inayofungamana kabisa na ukweli halisi wa mtu binafsi, kutambua kweli haki ya uhuru wa dhamiri na uhuru wa dini ni moja ya mema yaliyo ya hali ya juu sana na moja ya wajibu unaopaswa kila mtu anayetaka kweli kuthamini mema ya kila binadamu na jamii yake. Mwisho wa kunukuu. Kwa hivi inafaa kabisa kila padre pamoja na Biblia hii anakuwa navyo kwa pani, sio kwa pani tu, unavisoma na unajua ni nini kilichomo huko. Vinginevyo utashindwa kuzungumza na walimwengu wa dunia hii. Mwisho, Mtakatifu Ambrose alikuwa askofu wa Milano na aliyemsaidia Agustino kumwongokea Mwenyezi Mungu, na wote ni watakatifu. Anasema hivi: take away the contest of the martyrs, uondoe kile kilichowasukuma wafia dini, na umetoa taji lao. Take away the contest of the martyrs and you have taken away their crowns. Wao wamesha rithi mbingu, lakini katika kurithi mbingu ile si kwa sababu walikuwa ni legelege tu katika mbele ya matatizo makubwa, lakini walikuwa tayari kutoa uhai wao kwa ajili ya ustawi wa imani na bila shaka na haki za binadamu, ikiwa ni pamoja na uhai wa wanadamu. Sasa ukimuondolea mazingira yale yaliyowasukuma kuwa mashahidi, basi tayari umeshampunguzia thamani ya taji lake na hawezi kuwa mshirika wa mbinguni. Na sisi tuko wajumbe wa Kristo Yesu, kwa hiyo hiyo bendera tuipeperushe hata nyakati hizi za uchaguzi mkuu. Naomba kuwasilisha na mkutano umefunguliwa.
Asante sana Baba Askofu Mkuu kwa maneno Ya kutuongoza katika semina yetu, na ametuelekeza sababu katika jimbo letu yeye ndio amekabidhiwa kazi na Kristo, amekabidhiwa kazi na Kristo kutuelekeza tutendeje utume, na amenukuru vizuri kabisa hii sehemu ya mwisho ambapo anasema mambo ya siasa lazima vile vile yaendane sambamba. Naomba nishike kitabu chako Baba Askofu Mkuu. Na mafundisho ya Kanisa Katoliki juu ya haya mambo. Kwa mfano kwenye ibara yetu ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano, ibara ya 8, kifungu kidogo cha kwanza B au B inasema lengo la serikali itakuwa ni ustawi wa jamii, welfare of the society. Baba Askofu amesema ukienda kwenye mkusanyo wa mafundisho ya kanisa juu ya masuala ya jamii namba 553, anasema ustawi wa jamii ni lazima uzingatie mambo yafuatayo kadiri kanisa linavyoelekeza. Mojawapo ni haki msingi za binadamu. Kwa hiyo tunaposema serikali kazi yake ni kutuletea ustawi, lakini ustawi tunaupimaje sisi kama Wakatoliki? Lazima tuone ile human dignity iko mbeleni. Tunakushukuru sana Baba Askofu kwa kutukumbusha hayo, na umeniomba nitamke mradi huu au zoezi hili ambalo tunaliendesha kitaifa. Kwa kweli tumeshafanya semina hizi kwa majimbo yote. Lengo lake ni sisi kuangalia hali ya utulivu na kupeana taarifa mpaka kwa Baba Askofu kwamba kuna utulivu au sehemu fulani hakuna utulivu. Sisi ni kuangalia, sio kama wale waangalizi wanaopewa vibali na tume ya uchaguzi. Mwaka huu serikali imesema sisi tusiwe na vibali, lakini sisi tukawaambia sisi kazi yetu, mturuhusu msituruhusu, tutahubiri amani. Wakasema amani mnaweza mkahubiri bila vitambulisho. Kwa hiyo mahali ambapo hatutashiriki kuangalia ni kuhesabu kura, kuzijumlisha kura
Kuzitangaza.
na kuzitangaza. Pale hatutaenda kuangalia, sisi tutakuwa tu kama wapiga kura wa kawaida. Kwa hiyo Baba Askofu, mwangalizi wetu wa mwaka huu ni wa mtindo ule. Kwa hiyo hata wale ambao watapewa mafunzo wataelekezwa namna ya kufanya hilo zoezi, na tutakuwa wa kweli. Mtu anaweza kaangalia tu kwenye televisheni, kama mazingira yale yanaruhusu televisheni tu inatosha, na wenyewe wataelekezwa. Kwa hiyo huo ndio utaratibu wetu Baba Askofu Mkuu, na tunakushukuru sana kutuasa tuwe kama Mtakatifu Ambrosi alivyosema, ukiondoa kile kilichopelekea kwa mfano shahidi Justin auawe, ukiondoa hicho kilichofanya kipiganie mpaka maadui wa Yesu akamuua, unakuwa umemuondolea lile taji lake. Taji lake liko katika kusimamia kile ambacho Kristo amemtuma akisimamia. Na sisi Baba Askofu ni mitume, kwa maana kwamba kwa njia ya ubatizo tumetumwa, na wewe umetutuma kama Kristo ambavyo amekuagiza ututume, kwa tutaenda kwa ajili ya kanisa tu. Tunakushukuru sana Baba Askofu kwa kutufungulia.
Asante sana.
Tumpigie makofi. Na Baba Askofu siku hiyo au baada ya matokeo anaweza akapita pita huko akawauliza hali iliendaje. Kwa hiyo mababa paroko mumpe baba taarifa sahihi mlioiona huko kutokana na semina hii. Asanteni sana.